Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Habari, ninawashukuru kwa kuitikia wito huu. Napenda kuwajulisha wananchi juu ya ujio wa chanjo ya Sinopharm ambayo inakinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19. Ndugu wanahabari, napenda kuwataarifu wananchi wa mkoa wa Iringa kuwa jana tarehe 15 mwezi wa 10 mkoa wa Iringa tumepokea jumla ya dozi 21,734 za chanjo ya Sinopharm kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Chanjo hizi ni sehemu ya dozi milioni 1.65 za chanjo ya Sinopharm zilizopokelewa nchini kutoka nchi ya China tarehe 8 mwezi wa 10 2021. Ndugu waandishi wa habari, walengwa ni wananchi wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Chanjo ya Sinopharm itatolewa kwa dozi mbili ili mwananchi aweze kupata kinga kamili. Dozi ya pili itatolewa baada ya siku 28 baada ya kupata dozi ya kwanza. Wananchi watakaopata chanjo hii wanasisitizwa kukamilisha dozi zote mbili ili waweze kupata uhakika wa chanjo kamili katika miili yao. Chanjo hii ni salama na imethibitishwa na Mamlaka ya Kudhibiti Ubora wa Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Chanjo hizi zitapelekwa katika vituo vyote 231 vya kutolea huduma za chanjo ndani ya mkoa wa Iringa kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri ya Mufindi watapata, kuna vituo 72, Halmashauri ya Iringa ina vituo 72, Halmashauri ya Manispaa ya Iringa vituo 19, Halmashauri ya Mji Mafinga vituo 15 na Halmashauri ya Kilolo vituo 53. Chanjo hii itatolewa katika utaratibu wa kawaida, yani mteja atafika kituoni na kupata chanjo, na pia itatolewa kwa utaratibu wa huduma za mkoba ambapo mtoa huduma za afya atakwenda kutoa chanjo katika maeneo mbalimbali ya kituo. Hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2021, mkoa wa Iringa ulikuwa umekwisha chanja jumla ya watu 19,898 ambao ni sawa na asilimia 81.2 ya dozi 24,485 za chanjo ya Janssen tulizokuwa nazo awali au maarufu kama JJ. Mwisho, napenda kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Iringa ambao bado hawajachanjwa watumie fursa hii kwa hiari ili kuweza kufikia kinga kundi katika jamii dhidi ya Uviko 19.